Kori idara ya huduma ya vijana kwa taifa NYS iliandaa mashindano ya kutambua vipaji katika nyanja mbalimbali ikiwemo ya wanamitindo.
Immaculate Njiru wa Magharibi alishinda kitengo cha BNYS, naye Isaiah Bahati wa Mashariki akashinda kama bwana NYS katika fainali ambayo ilikuwa katika taasisi ya wahandisi mtaani Mathare papa hapa jijini Nairobi.
Talanta nimeziona zipo, kusema tu ukweli, talanta zipo, na kama nilivyosema, vijana wetu wa Kenya ningesema ni baadhi ya vijana katika barani ambao nimewaona wako na ubunifu mkubwa, na talanta nimeziona, na sijaona tu talanta, nimeona talanta ambazo zimekataa kutulia nyuma, talanta ambazo zimejitokeza waziwazi mchana na kujionyesha kwa ulimwengu mzima.
Jambo kuu sana ambalo tunatakana kufanya ni kuweka misingi bora, the academies, the infrastructures ambazo tunazihitaji ili vijana wetu waweze kukuza talanta zao. Na nashukuru sana ya kuwa siku ya leo tuko na PS ambaye anahusika na haya masuala, na baada ya hii shughuli tutaweza kuwa na kuelewa hizi misingi bora tutaweza kuziendeleza namna gani.
Idara ya NYS utaizungumziaje? Manake pia katika spoti huwa hawajaachwa nyuma.
Nafikiri mimi nitamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kushika mkono idara ya NYS. Ni idara ambayo ukiangalia, japokuwa labda itaweza kuwa haitazungumziwa sana kila mahali katika runinga, katika vyombo vya dola na kwingine, lakini kusema ukweli ni idara ambayo imechangia pakubwa sana katika kwanza kuhakikisha kwamba tumeweka katika discipline vijana wengi sana ambao wamepitia hapa.
Ya, Fikirini ameanza kufikiri ndani ya vijana, au sio?
No.
Na uchumi.
Kabisa, nafanya kazi kuntu sana na kuinua bendera ya Kilifi.
Aha.
Lazima tu.